Ya Rabb, tunainua mikono yetu kwako tukikuomba kwa unyenyekevu wa hali ya juu, ikiwa wingi wa mali na utajiri utatujia ukiwa na kheri ndani yake, ukiwa utakuwa ni sababu ya kutukaribisha kwako zaidi na ukatufanya tukakutii zaidi, na utajiri huo ukawa na manufaa kwa wengine, basi ya Rabb, tujalie utajiri huo kwa rehema zako. Ujalie mali hiyo iwe sababu ya kusaidia wenye uhitaji, kufanya mambo mema na kueneza kheri katika maisha ya watu. Ya Rabb, lakini kama ikiwa utajiri huo utatufanya tukakusahau, tukasahau nafsi zetu na mipaka yako ya Rabb, ikiwa ni sababu ya kuingiwa na kiburi na ukafanya tukaacha maamrisho yako na kufuata matamanio ya dunia na nafsi zetu ya Rabb, basi ya Rabb, tunakuomba kwa utukufu wako tuweke mbali nao ya Rabb, tuweke mbali na utajiri huo. Kwa hakika ya Rabb, tunachotaka sio wingi wa mali, bali ni moyo uliojaa ikhlas, hofu yako na mapenzi yako ya Rabb. Hakika mafanikio ya kweli ni kuwa karibu na wewe ya Rabb, na kuishi katika matakwa yako, na wala sikuwa na hazina za dunia ambazo zitatusahaulisha nafsi zetu na kutupelekea tukawa ni nafsi zenye kula hasara.